Wa Mheshimiwa Rais kwa wafungwa katika kuadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara tarehe 9 Disemba mwaka 2021. Tarehe 9 Disemba mwaka 2021, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeadhimisha miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara. Hili ni tukio muhimu na la kihistoria kwa taifa letu, na katika maadhimisho hayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kutumia madaraka aliyopewa chini ya ibara ya 45(1)(d) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametoa msamaha kwa wafungwa 5704 kwa masharti yafuatayo. 1. Wafungwa wote wapunguziwe robo ya adhabu zao baada ya punguzo la kawaida la 1/3 linalotolewa chini ya kifungu cha 49(1) cha Sheria ya Magereza sura ya 58. Wafungwa hao sharti wawe wametumikia robo ya adhabu zao gerezani na wawe wameingia gerezani kabla ya tarehe 9 Oktoba mwaka 2021, isipokuwa wafungwa walioorodheshwa katika sharti la pili la namba ya Kirumi 1 hadi 10. 2. Wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu ambao hawana uwezo wa kufanya kazi. Ugonjwa huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi na umri huo huo umethibitishwa na jopo la waganga chini ya wenyekiti wa mganga mkuu wa mkoa au mganga mkuu wa wilaya. Wafungwa wote wa kike walioingia na mimba gerezani pamoja na wale walioingia na watoto wanaonyonya na wasionyonya. Wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili, ulemavu huo huo umethibitishwa pia na jopo la waganga wakuu wa wilaya, wa mikoa na wilaya. Wafungwa waliokaa gerezani kuanzia miaka 20 na kuendelea ambao wameonesha tabia njema ikiwa ni pamoja na wale waliowahi kunufaika na msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 15 na kuendelea. Namba 2, aidha msamaha huo haujahusisha wafungwa wafuatao: wafungwa wanaotumikia adhabu ya kunyongwa na wenye makosa ya kujaribu kuua, kujaribu kujiua na kuua watoto wachanga. 2. Wafungwa wanaotumikia kifungo chini ya sheria ya bodi ya parole, sheria ya huduma kwa jamii na kifungo cha nje. 3. Wafungwa waliopatikana na hatia na kutuhumiwa kifungo kwa makosa ya sheria ya uhujumu uchumi na wale wanaotumikia vifungo vya makosa ya matumizi mabaya ya madaraka yao, utakatishaji wa fedha, rushwa na usafirishaji wa madawa ya kulevya. 4. Wafungwa waliopatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la utekaji au wizi wa watoto, kupoka au kufanya biashara ya binadamu, yani human trafficking, kuwapa mimba wanafunzi na ukatili dhidi ya watoto. Namba 5, wafungwa waliopatikana na hatia ya kuhukumiwa kifungo na kuhukumiwa kifungo kwa kosa la kukutwa na viungo vya binadamu. 6. Wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kujihusisha na namna yoyote ile ya nyara za serikali na ujangili. Wafungwa wanaotumikia vifungo vya makosa ya wizi, ubadhirifu wa fedha za serikali. Wafungwa wanaotumikia vifungo kwa makosa ya kutoroka au kujaribu kutoroka chini ya ulinzi halali au kusaidia kutendeka kwa makosa hayo na bado wangali wanatumikia adhabu hizo. Wafungwa waliowahi kupata msamaha wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hawajatimiza miaka 10 tangu wapate msamaha huo.